Wanazuoni mbalimbali katika vitabu ama maandiko yao mara nyingi wamekuwa na desturi ya kusema kwamba ukitaka kuficha taarifa ama jambo lolote la msingi basi liweke kwenye maandishi. Nadharia hii imekuwa hapana sana kwa sababu ule utaratibu ambao wanadamu ama mtu yoyote anahitaji kupata maarifa kupitia kitabu ama kupitia maandiko mbalimbali imekuwa changamoto kidogo, hali inayopelekea kutojua vitu vingi ambavyo vipo ndani ya dunia ama vipo eneo husika. Hapa niko Namanga, eneo maarufu sana mkoa wa Dar es Salaam, linapatikana katika wilaya ya Kinondoni. Kwa pembeni hivi ndipo ambapo tunasema mtaa maarufu Oysterbay unapatikana. Eneo hili lina historia yake, hasa unapotaja mkoa wa Dar es Salaam miaka ya 80 enzi ya utawala wa Rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Taka tuzungumze na wakazi wa eneo hili tuweze kufahamu, je, wao wanajua historia ya eneo la Namanga? Hii ni TBC Online, mimi ni Abdallah Nganzi, tazungumza nao kuweza kufahamu hilo na pia tutakwambia Namanga ina maana gani. Mambo vipi bro?
Safi nakwaje?
Shwari, unaitwa nani?
Acha maneno.
Maneno. Wewe ni mshikaji ambaye unapatikana eneo hili la Namanga.
Ndio.
Hebu kwa uelewa wako, ili jina la Namanga chimbuko lake hasa ni wapi unahisi?
Kwa leo mimi najua Namanga kama Namanga hapa kituo cha teksi, ingine labda Namanga madukani. Lakini chimbuko zaidi hapo silielewi, labda waulize wakongwe zaidi watakufahamisha.
Na ukiachana na kwamba kuwepo kwa taxi kwamba yani ni kama eneo lingine. Oysterbay utasema kuna kituo cha polisi, kuna nini, lakini pengine labda ukasema kwamba okay, hili Namanga, hukuwahi kuwaza kufikiria kwamba Namanga, neno Namanga limetokana na nini? Kwa nini hapa bro pameitwa Namanga?
Namanga kama Namanga mimi najua kama Namanga, si chimbuko zaidi hapo sifahamu.
Okay. Bro.
Mimi siko vizuri kidogo, siko vizuri.
Nipo na mzee wangu hapa. Mzee, heshima yako kwanza.
Habari yako bwana
Salama, unakuita mzee nani?
Mzee Mataula?
Mzee Mataula. Mwenyeji wa hapa eh?
Kiasi kidogo,
Kama miaka mingapi hivi?
mitano sita hivi.
Kwa umri wako na kwa muda ambao umekaa na eneo hili la Namanga, nataka tufahamu chimbuko la jina Namanga. Tukiliambiwa kwamba hili eneo linaitwa Namanga, asili yake ni wapi?
Ili jina la Namanga huyu mwenzangu ndo anaelewa vizuri zaidi, huyu kijana wangu hapo kushoto kwako hapo.
Lakini wewe hukuwahi kufikiria labda pengine ni mti ama labda palikuwa na mzee labda anaitwa mzee Namanga, labda palikuwa na godown linaitwa Namanga, yani hukuhisi chochote?
Hapana, hapana, hapana.
We, kabla hujaongea wewe, njoo dakika moja tu, dakika moja tu hapa hapa, ukichuchumaa hapa hapa. Shwari.
Niambie.
Shwari, unakuta nani?
Kama kawaida mimi naitwa Mpaji Daniel.
Angalia ile kamera. Wewe unafahamu jina Namanga? Yaani asili yake?
Namanga mimi sio sana. Sio sana.
Unahisi ni nini Namanga?
Namanga mimi nimefika hapa nimekuwa mfanya biashara tu. Kwa hata chimbuko lake sijalijua vizuri.
Na hukutaka kuwahi kuuliza labda.
Kuuliza.
Lakini unataka kufahamu.
Kuuliza nimewahi kuuliza. Nasema hii Namanga hapa palikuwa panaitwa kabla ya Namanga. Sema jina limenitoka kidogo, ila kuna jina fulani ndio lilikuwa linaitwa hapa kabla ya Namanga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haina noma. Wewe fresh chili hapo tunazungumza hapa. Wanakuita nani bro?
Mimi naitwa kwa jina maarufu hapa naitwa Mtakaela. Na ni jina langu kabisa halisi ni la ukoo. Yaani lakini kwa majina yaliyotimia ni Abdalla Salumu Mtakaela. Namanga ni kipande hichi cha maduka. Kati ya kipande hicho ambacho unachokiona kona ya kuendea Msasani mpaka hapa. Na kwa nini kimeitwa Namanga? Ndio nafikiri ni swali lako hilo. Hiki kipande kimeitwa Namanga kwa sababu ya biashara zilizokuwa zinafanyika hapa. Biashara zilizokuwa zinafanyika hapa zilikuwa hazipatikani sehemu yoyote nyingine zaidi ya Namanga boda ya Kenya. Zilikuwa zinatoka kule zinakuja hapa. Yaani zikikosekana hapa basi lazima zipatikane boda ya Namanga ya Kenya. Ndio maana kipande kikapewa jina moja kwa moja ya Namanga.
Na hiyo biashara ilikuwa inafanyika muda gani? Kwani sasa hivi bado zinakuja?
Zinakuja lakini sio kwa sana, kwa sababu zile zile zilizokuwa zinatoka Kenya mpakani kule zinazalishwa hapa baadhi yao nyingi. Sababu kuna viwanda kwa mfano kama ice cream, Na vitu vinavyofanana kama na hivyo vilikuwa mara nyingi hapa viwanda hivyo vilikuwa havina. Baada ya Bakhresa na watu wengine kuzalisha kama zile ambazo zilikuwa zinatoka kule kuja hapa, wakati kipindi hicho kwetu sisi hapa zilikuwa ngeni, ndio maana zilikuwa kunaitwa hapa Namanga kulingana na ile biashara kutoka kule kuja hapa.
Sawa sawa. Wewe umetafiti, lakini unajua asilimia kubwa ya vijana wanashindwa kufahamu vitu kwa sababu ya kushindwa kudadisi, aidha kwa kuuliza ama kwa kusoma.
Ndio.
Sasa nataka pia na mtazamaji hapa na mzee na ndugu yetu hapa kwa pamoja tuweze kujua asili ya hili neno vizuri kabisa kama ambavyo limeandikwa kwenye kitabu hiki cha Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Kwa maana ni tawasifu ama kitabu ambacho kinazungumza maisha ya Ali Hassan Mwinyi.
Ndio. Hassan Mwinyi, ndio.
Kwenye kurasa ya 218 tunakwenda pamoja, alafu tutasoma ili tuone kwamba je, uko sahihi, kwa sababu ameandika sababu ya kuitwa Namanga.
Ndio. Namanga.
Haya, ngoja tuangalie hapo 218, 218 hii hapa, si ndio? Wakati serikali ya awamu ya pili inaingia madarakani, mvuto wa ujamaa duniani ulikuwa unaanza kupungua, hasa pale ulipoambatana ugumu wa maisha na uhaba wa mahitaji muhimu. Ingawa tuliwahi kuwaita Wakenya manyang'au, lakini watu wetu walitamani sana bidhaa zetu zilizokuwa zinapatikana kwa wingi nchini humo. Ulegezaji wa masharti ya biashara kwenye miaka 1984 na 85 ulipelekewa kuingizwa nchini kwa bidhaa nyingi kama vile sabuni, mafuta ya kupikia, dawa za samaki, dawa za mswaki, nguo na kadhalika kutoka Kenya, mara nyingi kupitia mji wa Namanga uliopo kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Bidhaa hizo zilipatikana kwa wingi eneo la biashara lililopo karibu na kituo cha polisi Oysterbay, Dar es Salaam, na ndio asili ya eneo hilo kuitwa Namanga mpaka leo.
Nimekosea?
Hujakosea, uko sahihi, lakini pointi yangu ni kwamba wewe umetumia njia sahihi kabisa ya kufahamu neno Namanga kwa kuhoji, kwa kuuliza, lakini pia yupo kijana ambaye naye angetumia njia sahihi kwa kusoma.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba vitu vingi vinajificha kwa wazee, kwa aidha kwa kuuliza ama kwa kusoma. Tunakubaliana na hilo?
Nikubali.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo hii ndugu yetu na watu wengine ambao pia wanatutazama wafahamu kwamba historia ya Namanga imeanzia awamu ya pili wakati rais akiwa Ali Hassan Mwinyi, na eneo hili sababu yake ni hii.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Tunashukuru.
Asante. Asante sana.
Asante.